Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Manzese Chakula Bora mkoani Dar es Salaam wamesema kwamba toka walipoahidiwa kupatiwa hati miliki za maeneo yao hawajapata mpaka leo, licha ya baadhi yao kulipa gharama ya shilingi 250,000. Kurasa imeshuhudia mawe ya vipimo yakiwa yamekaa kwenye ofisi za serikali ya mtaa, huku wananchi wakiomba Wizara ya Ardhi kufuatilia swala hilo kwa ukaribu.
Sisi ambayo tulikubali agizo lile, tulitoa 250,000 hizo tukalipia. Sema mkishalipia tu mtalitoa hati zenu. Mpaka leo hivi zile hati hatujakabidhiwa.
Kwa hakika ni kwamba wakazi wengi wanakuwa uwezo wao wa kulipa ile ni mgumu kutokana na hali mbaya. Lazima serikali ichukue sasa nini majukumu ya kusema kwamba wakubali kufuatana na hali halisi ilivyo.
Wengi wao wanasema kwamba hawajui hatima yao kwa sababu baada ya mchoro wa wizara kuja ulionyesha kwamba huku kwa sababu ni eneo la squatter, kwa wameshindwa kupitisha mchoro kwa sababu ni eneo la squatter, umeshindwa kukidhi masharti na vigezo vya upimaji ardhi kwa njia ya nani, kwa utaratibu wa Wizara ya Ardhi.
Tuendelee na Kurasa. Uhaba wa mafuta aina ya petroli vituo vya kutolea huduma hiyo wilayani Kiteto mkoani Manyara umeleta changamoto kwa baadhi ya wananchi kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kutofika maeneo ya kazi kwa wakati. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa Kiteto wametaja madhara ya kukosekana mafuta, huku wengine wakidai kunufaika na hali hiyo.
Kwa asilimia kubwa hii imechangia shida sehemu kubwa, hivyo naiomba serikali angalau iangalie swala la mafuta, kwa sababu kwa asilimia kubwa ni tatizo sana.
Kama mimi hapa nilikuwa na kiasi changu cha fedha kama shilingi 40,000, nikaenda kununua mafuta, mpaka sasa hivi na mtaji wa karibu 150,000.
Kwa sisi wana Kiteto tukatafute mafuta maeneo ya Kongwa ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo inatulazimu tutumie changamoto kubwa sana kupitia mafuta 2800 lita mpaka sasa hivi yamefikia lita 1000 6,000 kwa lita moja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Manzese Mdizini, mtaa wa Kilimahewa, wameiomba serikali kujenga mtaro wa maji machafu na kupitisha maji machafu pembezoni mwa makazi ya watu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa mtaro huo ni kero kutokana na kuweza kusababishia magonjwa ya mlipuko kwa wakazi wa eneo hilo.
Hii adha inatuasili mifereji mingi sana hii, vyoo husika wanamwagia katika mfereji huu. Kipindi cha mvua unapata kero kubwa sana, vinyesi sawa bwana, hadi wadudu wale ambao wanasababisha magonjwa ya milipuko huwa nao wanasambaa sambaa sana. Kwa hiyo naomba kama serikali ili swala washirikiane na diwani wetu au mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ili mifereji midogo midogo au miundombinu ifanyike katika mtaa huu wa Kilimahewa.
Unatukera kwa kiasi kikubwa kutokana ni mazingira ambayo sio salama kwa jamii hususan watoto, kwa sababu watoto ujue mara nyingi wanakuwa wanatoka mazingira haya kucheza, tena wanafika hadi kwenye mfereji huko, wanakuwa wanaweza kupata magonjwa kutokana na mazingira jinsi yalivyo, yani si unajua mjomba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.